Ni katika lengo la kuhakikisha kuwa serikali inatimiza baadhi ya ahadi zake, ambapo waziri wa mawasiliano Eliud Owalo alizindua mfumo wa WiFi bila malipo katika soko la Masii.
Wetu umoja ukaonekane Bwana.
Waziri Owalo akiandamana na waziri wa masuala ya kigeni Dr. Alfred Mutua na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya alisema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kuzindua vituo 25,000 vya WiFi bila malipo kote nchini.
Tunataka kuweka hii WiFi ya bure katika masoko 25,000 katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Vile vile tutahakikisha kwamba tunaweka zingine kwa masteji ya mabasi na matatu kusaidia vijana wetu pia. Hatutaki kuona vijana wakirandaranda bila kazi pia. Tunataka kuwasaidia kwa njia hiyo hiyo.
Viongozi hao wakisema kuwa hatua hii itawawezesha vijana kujipatia riziki kutoka kwa kazi mitandaoni, hatua itakayosaidia kutegua swala la ukosefu wa ajira nchini.
Zile kazi ambayo tuko nazo kwa sasa ni kazi ya kutumia akili na kompyuta na simu, zinaitwa digital jobs. Kwa hivyo serikali iko na mpango ya kusaidia vijana wetu na wasichana wetu kupata kazi kupitia njia ya mtandao.
Hizi kazi zote mimi nazunguka nikitafutia Wakenya ziko hapo na nitaendelea kuziweka hapo, na nilikuwa nikiwaalert, unaenda kwa kazi majuu, unaona kuna kazi kule Amerika, kuna kazi Canada, kuna kazi Ujerumani, kuna kazi China. Una apply ukiwa hapa Masii, tunakusaidia. Unaenda unavaa suruali mzuri na shati mzuri na rinda mzuri, unaingia ndege, unaenda ng'ambo kutafuta pesa, kwa sababu ulianzia hapa Masii na WiFi ya bure.
Owalo aliongeza kuwa serikali itahakikisha kuwa huduma za serikali zinapatikana katika mtandao wa eCitizen ili kuwawezesha Wakenya kupokea huduma mahali popote walipo na kupunguza ufisadi.
When we took over the reins of government as Kenya Kwanza, led by President William Ruto, we only had a meager 350 government services on the eCitizen platform. As we speak today, we have managed to onboard a total of 7,543 services on the eCitizen platform, which can be consumed virtually by members of the public.
Aidha, viongozi hao walisema kuwa serikali ya Rais William Ruto haijaiwacha jamii ya Ukambani nyuma katika maendeleo, mbunge wa Mwala Vincent Kawaya akitilia shaka umuhimu wa mazungumzo yanayoendelea.
Serikali ya William Ruto ina mpango, inajua tunaenda wapi. Hawa wengine ni watu wa siasa na mdomo na kujitafutia kazi kubwa na watoto wao kazi kubwa, kama vile
Si tuko kwa serikali moja, si mambo ya siasa ilikwisha na tukaungana tukaingia kwa serikali. Sasa we are serving one government. Sasa tuko na huyo, tuko na Penina, tuko na ma PS wengi sana, tuko na many commissioners ambao tumepewa. We must thank that government.
Baadaye, viongozi hao walizindua mfumo wa WiFi bila malipo katika soko la Wote, kaunti ya Makueni. Dennis Mwendwa, Undugu TV.